Tumekuwa na changamoto nyingi katika miji yetu. Wakufunzi mnafundisha, mnajitahidi sana kuwafundisha wanachuo, lakini bahati mbaya tulionayo ni kwamba wanapohitimu katika utekelezaji, nadhani wanaweka pembeni yale waliofundishwa, na ndio maana unakuta miji mingi inakuwa haijapangika, miji mingi imekaa vibaya, au kunakuwa na mabadiliko ya matumizi ya mara kwa mara. Na hawa ni wanachuo ambao umewafundisha na wakitoka hapo wanakwenda kufanya kazi. Sasa niombe sana, pengine panahitaji kuwa na kuwawekea vipengele vitakavyokuwa vinawabana pale wanapokwenda kinyume na taaluma zao, kwa sababu hatuwezi kuwa na wahitimu ambao wanamaliza chuo wamefundishwa vizuri, lakini kiutendaji wanakwenda kinyume. Wote ni mashahidi. Tukiangalia miji yetu inaharibika sana sana sana. Hata ile yenye master plan haitekelezwi. Master plan inapitishwa leo, inapoanza kutekelezwa tu tunaanza kuomba mabadiliko ya matumizi ya ardhi. Manake ni kwamba tunakuwa hatuko makini katika kupanga ile mipango. Kwa mimi niombe huku vyuoni muone namna ya kuweza kuikazia vyema hiyo taaluma yenu, lakini pia na bodi zinazosimamia pengine sasa ziongeze adhabu kwa wale ambao wanakiuka taaluma zao.
Mkoa wa Morogoro kama mikoa mingine inaendelea kukumbwa na migogoro hii ya mipaka na migogoro mingine ya ardhi, na tuna hakika elimu inayotolewa katika chuo hichi inaweza kusaidia katika utatuzi wa migogoro hiyo. Tumeambiwa tu hapa kuna watu wanasoma ardhi, wanasoma land survey na vitu vingine wanavyovisoma. Tunahisi elimu inayotolewa inaweza ikasaidia na ikaondoa zile changamoto ambazo sisi tunazokabiliana kila siku. Ni dhahiri maeneo yetu haya, uzoefu unatuonyesha kwamba bado baadhi ya maeneo wananchi waliokuwepo katika maeneo pamoja na viongozi wao wanalalamika maeneo ya mipaka kutojulikanwa, ardhi kutokupimwa na mengine.
Wizara itashirikiana na chuo katika kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zote zinazojitokeza, ikiwa ni pamoja na kuangalia uwezekano wa kupata watumishi wa kutosha ambao watasaidiana na mkuu wa chuo katika kazi, utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya hapa chuoni. Lakini vile vile tuendelee kuomba hizi nafasi katika bajeti zetu za kila mwaka, ili ikiwezekana tuweze kujaza nafasi hizo kwa njia ya kuajiri watumishi wapya. Kwa namna hiyo chuo kinaweza kikapata watumishi wa kutosha.
Tunafanya kufundisha na tunafanya kutekeleza miradi ya kupanga na kupima. Sasa vifaa hivi ambavyo tunavyo kwa uchache huu tunavitumia kufundisha pamoja na kutekeleza miradi. Changamoto hii, Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukikabiliana nayo kwa utaratibu wa kuazima vifaa kutoka katika mikoa ambayo tumekuwa tukitekeleza miradi hiyo.